Wetu Hashim Kambi itapita hapa, japo tuna misiba miwili, lakini kwa maana mwili wa mzee wetu na gari ya nyuma. Tambua uwepo bendera ya Mheshimiwa Diwani wa kata Zingiziwa Kaniki Selemani akiwa ameongozana na Mheshimiwa Meya pamoja na Rais wa Shirikisho. Gari iko nyuma pale iliyobeba mwili wa mzee wetu Hashim Kambi.
Pangeni mstari, hiyo sogea nyuma. Weke mstari, taratibu, mstari, mstari.
Uislamu umeturuhusu kuheshimu viongozi inshallah. Kwa hiyo tuhudhurisheni nia zetu kwa ajili ya kufanya ibada hii ya kuzika, na vile vile tunao viongozi wetu wa kiserikali na wa kidini hapa. Mheshimiwa, baada ya hapo tutasoma na vitu vingine insha Allah kwa ajili ya kutokufanya watu kuzungumza katika eneo hili insha Allah. Na tunaye mstahiki meya katika mazishi haya na mkuu wa wilaya ya Ilala mzee wangu Mpogolo tunaye hapa na mwingine mmoja wanatosha. Ala Muhammad Rasuli Muhammad. Waislamu, hii ni ibada, tusizungumze kwa sababu tunaingia katika ibada sasa. Tusipige kelele. Ibada sio kupiga kelele Waislamu. Na kabla ya kuzika rasmi tutawapa kipaumbele viongozi wetu inshallah kuja kutia mchanga. Na vile vile tunao
Kwa hiyo walau dakika moja mzee wetu useme chochote kwenye hadhara.
Kambi ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana, tunashauriana kwa mengi, tunasaidiana kwa vitu vingi, na namshukuru pia kwa kunipa fursa ya kunisafirisha. Tulikwenda pamoja Burundi kwenda kuoa, alafu kwenda yeye kuoa na akabeba gharama zote. Kusema kweli, kitendo kile mimi kiliniingia sana moyoni kwangu, sababu angeweza Watu wengi naweza kuchukua hata Dr. Shein pale, na Dr. Shein angekuwa anajitegemea, lakini amenichukua mimi nikaenda kule tukapata heshima zote mpaka tukarudi huko, na tukawa tupo karibu katika mambo mengi, mambo mengi ya kheri. Ninachosema ni kwamba hiyo ni ishara nyingine Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba tutaondoka hapa duniani. Pamoja na yote tutaondoka hapa duniani. Ile ilikuwa na ishara nzito sana, na namshukuru kwamba amenifanya nikaweza kuweza kuwasiliana na wakubwa zangu kuhusu msiba wake. Nachoomba ni kwamba tumuombee marehemu, Mwenyezi Mungu ampokee vizuri, amsamehe madhambi yake, na pia tudumu yale na yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya, na tusidumu. Lakini naomba kwamba niwashukuru sana viongozi wa serikali ambao hapa. Kweli jambo nzuri. Asanteni sana.
Asante, asante sana Naibu Mboto, tunakushukuru sana. Naomba nimwalike sasa, lakini sasa hivi anajiunga nasi shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi Omar Alhadi Kawambwa amejumuika nasi. Naomba sasa nimwalike Hatibu Logos, popote ulipo Hatibu Logos, walau dakika moja hivi. Anthony Logos, popote ulipo, fatafadhal mashkura. Okay, karibu sana.
La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu. Yatosha katika maisha yetu yote kuona kwamba ni mawaidha yaliyokuwa yanatosha kwa mwanadamu pale anapoona kifo kimemkuta mwenzake. Yatosha kwetu sisi kujiandaa na maisha ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu katika kufanya amali zilizo njema na kujamiiana na watu katika ijtimai iliyo nzuri ambayo utaacha watu salama kwa mdomo wako, ulimi wako na maisha yako. Yatosha kwamba ni funzo mwenzetu ametangulia mbele ya haki na sisi tutafuata. Na yatosha kwa sababu ni swahiba wangu mkubwa sana. Alikuwa haipiti siku mbili siku tatu tunakutana na kuzungumza yaliyo mengi, na moja kati ya jambo lake aliniambia, endelea sana sana kulisema neno la Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa huruma. Hilo lilikuwa ni moja kati ya neno lake kubwa. Kwa hiyo tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie makazi yaliyo sahihi kwake na amwepushe na moto wa Jahannam. Baada ya kusema haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Naomba nimwalike sasa bila kupoteza muda, kwa sababu yetu sio.